With the limited match venues and training grounds in Nairobi, Camp Toyoyo hosted several tournaments and teams, but as it has become the norm in Kenya, the ground was used and then dumped when it was no longer useful. Yeah, now this is the entrance of Camp Toyoyo. Yeah, the famous Camp Toyoyo Stadium. You can see this is the gate. Camp Toyo. The surrounding around, the surrounding. Sivana Stadium. The artificial turf is now in tatters, and even though some action is still being played there, the ball can hardly move with ease on its current surface with the risk of injuries real. Yeah, this is Camp Toyoyo grounds, Camp Toyoyo Stadium, viungani mwa jiji kuu la Nairobi. Around Jericho Estate. It's an historical ground. So many talents have been developed here. Talk of the Harambee Stars legends, various clubs gaining from talents that were nurtured in this specific ground. Now we are mentioning the names of the likes of Musa Otieno, the longest serving Harambee Stars captain, that's for almost 14 years. He played for AFC Leopards, he played for Gor Mahia. Gor Mahia for 1 week, but Leopards, he was there for a given period of time. He also played for Tusk FC, winning titles, and also went to play a professional in South Africa for a Santos. Mention the likes of Jacob Ghost Mulee, coach, Victor Onyango, one of the most flamboyant goalkeepers in the Republic of Kenya in 90s and early 2000. He used to stay somewhere there, somewhere there. And also Eric Cantona Ochieng, right now he's in the US. I remember the Fabish team, the year 1997, 1998. Talk of Joe Waweru and so many of them. So Camp Toyoyo has produced great players, talk of talents. And this ground here, when it was still new, a lot of games were being played here, including the KPL, the FKF Premier League games, and also nationwide or National League games here. Up to date is still in use, but you can see the condition how it is. It's in a very, very pathetic condition, to say the least, and it's very, very dangerous to the safety of players. It's very much easy for players to get injured here.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2, 5, 1, 1. Hey, hakuna yenye unafanya poa. 3, 4, 5.
Jericho Stars sasa
Umerudishwa nyumbani yani
public demand.
due to public demand.
Yes. Ile kitu ya kwanza narudisha shukurani board kunirudisha kwa sababu timu ilikuwa inarudi chini, but tunakuja kusaidia timu ya mtaa. Hii ndio ilifanya nikakuwa coach. In fact pia mimi nilichezea those days nikitafuta ma players, but tu tunataka kurudisha tu famous ya Jericho. Tunataka hii timu Ipande step by step, icheze mpaka Premier League. Hii ndio ilikuwa maombi yangu hata kabla tutoke. But sasa iko na young talents. Sasa ni kuwatengeneza tu polepole, kuweka Mwenyezi Mungu mbele na watie bidii ili wa achieve. Unajua kuna kitu rahisi. Kila kitu ni football, ni mazoezi. Yes.
Na unazungumziaje some of the legends ambao wamecheza in this katika uwanja huu?
Wale legend walikuwa hapa walikuwa tunajituma kama kina Ghost Mulee, Kefa Taso, nakumbuka Shoto, wakina Odie, marehemu Tifadha ndiye alikuwanga kama coach wetu. Walifanya Jericho ikainuka juu. Sasa ino pia vijana wadogo wafuate hiyo mfano, inaweza kuwa vizuri sana. Yeah.
Kina Victor Onyango,
Victor Onyango,
Kanto,
Cantona, wako wengi, hatuwezi wamaliza. Ghost Kapwepwe. Wako wengi my friend, Kapwepwe, Robert Matano pia tuko upande hii.
Kapweps. Yeah.
Coach legend Robert Matano, senior coach. Naona? Pia sometimes kwa kuja sasa nilikuwa na team kwa kuja kunipatia morale akitoka masomo ananiletea vitabu, ampatia session na learn through experience guy.
Wow.
Sasa watu wajisikia kama wako mental. Yeah.
Huu uwanja ufaa utengezwe mazeni, uwanja wetu bwana, hali yake si nzuri.
Hiyo uwanja hata vizuri unakuja uichukue tuende kwa mahali kwa goalkeeper iko kiwanja inaisha. Inatakana turf ingine. So kama kuna family waweza kuja kusaidia kuweka tu turf. Yaani kutoa hii kuiweka juu inatumika sana. Hata game za Premier League zilikuwa zinachezwa hapa kitambo. Timu yetu ilikuwa inacheza hapa ni Gor na AFC, but Tusker, Homeboys, Sharks, Sony zote zinacheza kwa hii kiwanja. Kwa hivyo ni kiwanja kubwa sana. Nataka niwachiliwe hivyo. Nataka na ikuje itolewe turf, iweke turf ya kisasa. Na timu bado zirudi kucheza hapa Premier League. Waweke pia hiyo wall na security lights zingine. Ujue kwa sababu Jerry sijui kuna wagondi. Mambo ina change, hii kiwanja ifanya mambo ika change. Sasa tunataka ball rudi tu kama kitambo Jericho. Tutoe ma legend wengine wako hapa hivi. Kina Victor Onyango wako hapa sasa hivi. Wa coming soon, kuna talent nzuri sana hapa. Yes.
Hata Gor na FC imecheza hapa dabi ya kirafiki wakati walikuwa wanazozana na Federation
Yes, wacheza ngapi? Ile siku kuenda. Icheza hapo katoka.
for the first time.
Kitu haijafanyika. Na kiwanja ilikuwa fit. Hata team international. Cameroon wana train hapa, Ghana, Tunisia,
Ah. USM Alger.
hizo timu zote zilitrain hapa nini? Inaitwaje? Congo, nini? Tuaje? Angola.
Ah.
Matimu zile train hapa timu kubwa kubwa.
It is just about keeping fit. That is what we are trying at our age.
But behind you, look at the condition. What can you say about this ground here?
The conditions of our pitches are very bad now. This one, it has served us for around 10 years. So it has to be upgraded, but the governor is doing his best. You can see City Stadium is being renovated. We have a Canon Apollo there. They put stuff. It's a new field. Then we have Woodley. It is going on. Then we have this one in California, desert. So at least the governor is trying to make our pitches. And I know this one also, it will be given a tender. So it will improve. And you know, Eastlands is, we have produced so many players. Even our former captain Musa Otieno comes from here. So we are supposed to have several pitches, although we have that one. We have this one in Jerusalem, but this one you can only play 7 aside.
Ah.
Yeah.
It's quite shameful to see that every day people pay to play games here. So it's the responsibility of the authorities to ensure that at least kitu inafanyika, sio tu tunakaa tunaweka pesa kwa bank zinafanya nini? Tafadhali Nairobi Governor, Makadara MP and all authorities, hata national government, maanake tumekuwa tukicheza hapa mechi za ligi na bado zinachezwa. Hii ni muhimu kwa vijana wa huku, hii ni hata saa kwa wazee. Umeona saizi mechi za wazee ambazo zimechezwa, kiwanja kikiwa safi, kila mtu atashughulika na kunufaika. Unajua huu uwanja ndio uliniumiza mguu
Oh.
miaka 3 iliyopita.
But sasa it's like it's taking forever.
Taking forever, but I believe funds zenye ziko zinaweza tumiwa kutengeneza huu uwanja, maanake ni zulia tu mbaya, lakini uwanja wote uko sawa.
Ah.
Yes.
Hata hii issue ya kiwanja hii inafaa nini county ishughulikie, ama hata kama ni mheshimiwa.
Ah, so we lakini unaendelea na majukumu.
Anajikaza kaza tu, lakini pia mimi mwenyewe siko comfortable na condition ya pitch.
Okay. Ah.
Mwenye kiwanja inafuga maprofessional wengi sana, ex international kina Ghost Mulee, Kifataso, Kongo Spakini mimi, Victor Onyango, George Waweru, wengi kina Baresa kwa Amerika. Unaona? Wengi sana.
Eric Cantona Ochieng.
Cantona, wengi tu wengine tuwezi wasahau. Wakina Mato. Unapata Ghost Mulee. So hii kiwanja ina historia yake kivyake. Kwa sababu ndio kiwanja ya kwanza Nairobi kuwekwa turf kwa sababu ya historia. Ndio sasa changing room kidogo. Hizo mapicha za legends zinatolewa. But uko hapa kwa mahali papoa sana. Unaelewana jamaa? So do kitu na passion. Fanya kitu ukitarget something. Au sio? Hii season tutakuwa namba ngapi? Ama namna gani? The end of the day unajigauge. So mimi sina mengi. Welcome kwa mazoezi ya leo. Nafikiri naweza kupatia tuanze na maombi. Last born. Yes.
Let's pray. Our dear Heavenly Father, we thank for this day. We thank for the gift of life that give us to us. O Lord Almighty Father, as we start training, let us be able to gain, let us be able to avoid unnecessary injuries. We pray and live in pray and live. Amen.
Asalimiana hivi kienda. Mapema. Jog around, jog around, jog around, jog around. Jog around.
Kama kuna kupotea huko cha kuamka.
Jog around. Jog around, jog around, jog around. Jog, jog, jog.
Mbona hiyo itujengiana? Wewe unataka kunirafu, umenipangia.
Jog, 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 jog. Jog, jog, jog pamoja. Jog, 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 na jog. Bio toes.
You've heard him. The history of this ground, is an historic ground, and for sure a lot needs to be done to ensure that we keep on producing more talents, and it helps big time in terms of also reducing crime rates in Jericho Estate. The floodlights are in a poor condition. The changing rooms are not well maintained. The field markings are disappearing while the rubber spreading has worn off. It is a condition that has left fans and players in the area disappointed, given authorities seem to have forgotten the ground that have nurtured many talents. Hapo lazima uwe makini bana, unajua hapa.
Hapa noma.
Eh?
Hapo piga hivi hivi imekutoka.
Hiyo challenge yake ni aje hapo? Challenge yake ya kucheza mahali kama hapo.
Sasa usipiga dunde hapo. Timing. Timing yako lazima iwe juu.
Oh, kwa hali kama hii. Kwa hapo unaweza uka.
Au timing yako iko mbaya inakuwaje? Tuangalia. Nice one, kichwa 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 kichwa. Nice one.
Sasa hapo utakuwa unaangalia bola ama unaangalia chini?
Zote lazima uconcentrate zote. Lazima angalia kanyaga wapi na wapi, gojo la boli boli iko wapi.
Hii grao maze.
Noma.
It moves tu.
Yes, how is the training, man?
The training is so fine, and I'm very happy for joining Jericho All Stars.
For how many days have you been with them?
Like I'm the new signing, like now I'm in 2 months.
2 months.
2 months time.
Concentrate, concentrate. As we keep on interviewing. Carry on, carry on. Which position? Which? Oh, center back.
Kali join.
The goal, the goal.
Nampatia nzuri kwa nini join? Press,
Songa, songa karibu, songa karibu.
Glenn kama
Turn, turn, leta.
wewe usitoke huko. Press. Usitoke huko wewe mko watatu hiyo kiwanja ni unafanya nini huko? Wewe unafanya nini ndani? Ball instruction kufuata ni shida. Wewe angalia. Nyi back four, angalia mshini ni pale na pale na pale. Full instruction. 1v1, 5v3. Okay? I play. Atakwenda bao. Quick passes. Cheza. Mwambie kali kula. Finish. Well done. Nice play, nice play. Hata ball. Wewe push mbele. Msa unaona? Hata kushatoka tu play. Fika cheze. Cheza play. Unanielewa kweli? Wewe ni stopper, unatafuta nini huko stopper? Area yako ni hii kwa 18, upiti 18. I got stopper ni 18. Hapo namba 7 na 11. Sawa? Learn to listen. Play. Press, cheza quick passes.
Yeah, those are simple instruction, man.
Let's play.
Okay.
How is it?
It's fine.
What's your response?
Cheza, afungue. Cheza. Mnaenda kuscore, cheza open. Nina shida na nyinyi. Niweke kabla gani mtasikia? Wewe niweke kabla gani mtasikia? Na unafanya nini? Mko wapi? Hapa ndio kwenyu tu pekee. Bora isipokuja you just open. Ile kuficha kumakuu jamaa. When you offense left, labda ujue kudefend. Sasa sasa kuattack. Labda ujue kudefend. Sawa? Kwa nini mnaingia ndani? Hey, wewe. Chunge. Simple instruction, angalia pia wale wengine wanaingia. Wewe mwala. Toka nje wewe.
Dunia ambayo tunaishi kwa sasa ni dunia ambayo kidogo imeendelea, na tukiacha hali kuwa hivi, uwanja wa Camp Toyoyo kwa hakika haifai kuwa katika hali hii, mazingira ambayo sio rafiki, mazingira ambayo kwa hakika inahuzunisha, na ndio sababu unaweza kuona kwamba serikali imeamua kuunda ule uwanja wa, kuna ule uwanja wa nini, uwanja wa Talanta na wanaikarabati uwanja wa Kasarani, na hapo ukigonga magoti ni aje mzee?
Naam. Naam. Talanta. Lakini angalia, haya ni mawe. Jamani, tumeona ukienda Europe unaweza slide kwenye uwanja baada ya kufunga bao unatumia magoti. Hapo utaacha magoti chini.
Aha. Hii hatu usijaribu, wewe cheza tu kilocal. Maanake ukianza kuleta vitu ya TV, boli ya TV mzee, ni riski kwa mchezaji yeyote yule.
Naam.
Kwa sababu uwanja huu, uwanja wenyewe kusema la kweli ni uwanja ambao ni zulia hii.
Naam. Ni zulia hili.
Unajua kwa ni zulia, lakini ime overstay, wakati wake umechina.
Naam. Wakati umechina, kwa maana iko expire, kuchina ni kwa expire.
Wakati wake umechina. Ume expire.
Angalia ni kama gunia. Ile ni kama gunia.
Ume expire. So ikiwa katika hali kama hii, kusema la kweli, kwa maisha mchezaji ama usalama mchezaji inakuwa katika hali hatarishi, na ndio sababu Inatakana ipaliwe, itolewe, alafu waweke nyingine, na mbali na hata kuweka zulia, waweke viti, unaona all round, waweke viti all round, na pia waweke ua kwa ajili ya usalama wa wachezaji na benchi la ufundi, hata mashabiki.
Ume expire, naam. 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 La kisasa. Naam. Naam. Uwa wa wachezaji na mashabiki, na hata mashabiki wanaweza kufika uwanjani. Na ukiangalia Were, hata ule uwanja mwingine ambao unazulia ni uwanja wa City.
Ya, nimeona USM Alger ikicheza hapa, ikifanya mazoezi, ilikuwa icheze dhidi ya Gor Mahia.
Hapa hapa mazoezi Gor Mahia. Naam.
Na uwanja kama ukitengezwa, timu nyingi zitakuja kupiga kambi hapa, iwe ni uwanja wa mazoezi.
Naam. Mazoezi. So nafikiri timu za NSL pia walikuwa wakitumia uwanja.
Ya, NSL wametumia uwanja.
Lakini kuutumia hapa hata kama
Uwanja wameutumia, ukiangalia vizuri hii kitu hata imeisha.
Imeisha, imechoka.
Imeisha, imechoka.
Imechoka. Ushapata ile gunia ambayo nyumbani mnakata mkaenda kuogea mtoni.
Shangu.
Shangu ni kama hii. Ile inaitwa dodoki.
Dodoke kwa Kiswahili.
Dodoki. Kiswahili ni dodoki, unashika kama hii.
Lakini nyumbani sasa hii itakana ifanyiwe ukarabati.
Ukarabati ya, na ili nafikiri tunazungumzia serikali ya kaunti pamoja kwa ushirikiano na pia
Central government.
Central government, kwa sababu nafikiri pia serikali inaweza ingilia kati.
Yes. Yeah, look at how this place looks like, man. It's very, very dangerous to the safety of our players.
Ground nayo iko mbaya, inafaa itengezwe mazee.
Ene derby.
Unaizungumziaje katika taratibu za kuifanikisha iwe safi?
Derby huwezi uone mpaka ichezwe, lakini hapa Kenya hata before ichezwe unajua wewe na nani.
Hapa sasa najua ni serikali inafaa iingilie at least kuweza kukuza vipaji za nchi, unataka pia place poa ya kutrain.
Yeah, wewe ukiambiwa derby ya Kenya next month una matokeo tayari. Yeah. Haina.
So lazima facilities zikuwe poa. So kama federation iweze kuangalia ground kama hizi ni viwanja ambazo zinatumika kwa league pia.
Na anarudisha mkono. Yeye anarudisha mkono.
Pata viwanja kama hizi haziko poa, condition ni mbaya.
Anasema kuna mtu akimsalimu aone mpira.
Pia ligi hata haiwezi kuwa poa. So kama anaweza shughulikia ground pia federation za kuwa poa sana.
Hatari yake kwa mchezaji?
Mostly tunaweza pata ma injuries hapo. Ukikuja ukanyage pale katikati kwenye kuna shimo. Mguu ikitwist ndio hivyo injury. Na hii mguu ndio inatulisha. Sasa kama huwezi tena kucheza sasa inakuwa ni ngumu.
Mainjury zinaweza chukua muda pia.
Injuries zinachukua muda juu unakuta pia labda medical pia na ni shida, labda wachezaji wengine wana insurance. Kujimanage pia kwenda kuhusi inakuwa ni ngumu.
Muhimu sana bro.
So safety first.
Safety first.
Yeah.
Haya.
Training session iko vizuri. Tunaona the boys are hard at work kwa off season and tuna take hii opportunity ku sharpen our skills. Also tuko na friendly matches lined up, so it's a very good opportunity for the boys actually.
Okay. But the situation of the playing facility is an issue.
I think hapo
But they need to do something.
they need to do something for us.
Sure.
Juu nini, hii place sahi it can no longer host more than Div 2 matches na ilikuwa inachezeshwa hadi NSL.
Yeah.
So for us hii ndo home ground and hii ndo where we build our boys for and make them ready for the season.
It's an historic ground. It has produced so many players who have even gone to the international levels.
Yes.
So how can you encourage these young boys here?
All I can say is if you're good enough, somebody will spot you, because we have a long history kwa hii grao kuproduce players who can play at international levels. Juka case in point, some of the players wenye wametoka hapa of recent times ni like Lewis Bandi at FC and Casey also at FC. So it's possible to come from here and go play for the big, big boys, if I can say that.
Wow, thanks a lot. Your name?
I'm called Brian.
Brian, the TM or who? Or the assistant coach? Or...
TM for Jericho All Stars.
Okay, thanks a lot, Brian.
Thank you.
Asante sana. Some of these guys here, the Sudanese nationals living in Kenya. And you can see how Beneficial this ground is to so many people. Monday. So probably it could be a friendly. If it's not a friendly, then perhaps it's a tournament or a league. But look at the condition of this ground.
So nice, very nice. As you compare to last season, this season, I can see the players are many. Coach is trying his level best to make sure that the team is best. Yeah.
But the condition of the ground is also somehow tricky.
Some are weak. Actually, the management should take some actions concerning the field. And then they do some renovations. Yeah.
Wow. But as per the situation on the ground, have you noticed any talent? Yeah? And one of the most outstanding talent at the moment here?
Yeah, there are some talents, but you see that the field is some are weak, and it can destroy the talent of the nini player because it's weak, rotten. We need some changes as per management and also the coaches. Yeah.
Very, very important. Vipi? Naona pia upo hapo nafurahia mpira bana. Unaona unazungumziaje wachezaji hapo?
Niko poa. Nafurahia wachezaji, naona wako serious, wanatia bidii kuonyesha talents zao, lakini kiwanja haibambi.
Yes. Kiwanja imechibuka sana.
Haibambi. Si ndio mtu anaweza piga bola aingize mguu kwa kapeti aumie. Hata huku anaweza kimbia aingie kwa hizi, yeah, aingize mguu hapo aumie.
Hizi trenches. Okay.
So hii kiwanja inahitaji kurekebishwa ama kurenovetiwa ndo hata wachezaji wakujange kucheza vizuri.
Okay. Okay. Muhimu sana. Kaka, naona unatazama ni kama coach ama TM. Vipi hapa sasa mti yangu? How is it, my friend?
Niko fiti sana. Naona boy anajituma. Naona pia coaches anafanya kazi yake fiti. Kuna some talents. But sasa kiwanja ndio mbaya, kuna mashimo. So inahitaji renovation kiasi.
Yeah, renovation.
Hiyo ndio maoni yangu.
Aha. Wewe mwenyewe you a player or ama you're just a fan?
Mimi I was a player lakini sasa hivi ni fan.
What happened?
Kazi, kazi, kazi.
Okay. You can see you are with the is Bundesliga here, man. Hiyo ni gani? Hebu nione ni Borussia Dortmund.
Hii ni ya Dortmund hii.
Oh, sawa sawa. Jina?
Jina ni Bernard.
Oh, Bena. Aha. Sawa sawa. Naona vijana wanaingia ndani sasa. Uwanja mazee, umeraruka mno.
Ai, imepita hata
Umeangalia pale kwa ile goal post?
Nimekuwa hapo. Hiyo ushaiona? Ushaona mtu akiumia hapo?
Pale kuna shimo mbaya.
wengi wameumia.
Kuna mtu aliumia hapo akapelekwa hosi kama ako unconscious.
Sure. Alianguka ama aliteguka man?
Alisukumwa na mwenzake wakicheza.
Pale nimeiona ni kubwa, ni kama shimo.
Waria wengine walikuwa wanacheza siku ingine wakasema hii grao bana imeharibika. Hii ni grao ya mambuzi si ya watu.
Lakini sasa walihama wameenda sijui kule chini sasa. Wanazao kule Isili.
Siku hizi hawakujangi sana. Wameepa.
Inaweza. So thanks a lot, man.
Sasa karibu.
Okay, poa fresh. Mno?
Mbona nani? Boli ya United inaingia na jana.
Niaje wase?
Fresh man.
Una wazo, una swali ama ni aje mtu yangu?
Leta zote, leta zote, siogope.
Inakuwaje bwana Mtunguyas?
Kwa fiti mimi.
Mwanzo ni timu ya ushindi hiyo sasa.
Si ndio Liverpool?
Liverpool mtu yangu. Inakuwaje sasa, unaonaje mazoezi katika uwanja huu? Mbona uko Camp Toyoyo hapa hivi? Why are you here?
Niko hapa kwa sababu ya football.
Kwa sababu pia mimi nda train.
Okay.
Yeah.
Are you part of the team or you are umekuja kivyako tu?
Nimekuja timu yangu.
Which one?
We call it Wepesi FC.
Oh, Wepesi FC.
Yeah. Bunge FC.
Oh.
Timu kubwa. Yeah.
Sawa sawa. Hali ya uwanja hii inakuwaje na the condition itself, my friend, as a player, man?
Hali ya uwanja. Ai, uwanja sasa ni mbaya. Hata liga tucheze hapa maybe tu tuende huko chini. Hiyo sasa ukaangalia uwanja saa hizi mimi kimimi condition yake iko mbaya sana.
Tena kwa mchezaji ni hatari.
Sana, injuries zinakuwa mingi. Yeah.
Vipi mtu yangu bana?
Poa sana baba.
Umemsindikiza?
Kabisa. Mimi nimekuja training hii kivyangu.
Kwa kivyako. Pia wewe cheza.
Tuko Wepesi FC.
Boots ziko wapi mtu yangu?
Iko kwa bag.
Oh.
Tuko tayari kila mahali.
Naona bag mzee.
Ziko tayari.
Vipi na kwa upande wako?
Poa sana.
Hii timu yetu ya Jericho All Stars maze, tunataka ingie ligi. Lakini sasa uwanja wetu kidogo ndio tete bana. Unazungumziaje kwanza training session?
Training ya Jericho iko sawa. Uwanja ndio rekebisho waingie kwa ligi.
Uwanja by the way, kwanza nimeona kwa kipa pale. Unaweza toa meno na mguu yenyewe ing'oke bana. Sasa wewe ni basketball mtu yangu. Ama ni futa, naona hii kichu How about it?
Ni futa tu. Niko fresh.
Unazungumziaje facility, this noble facility?
Inafaa gava ishughulikie story. Uwanja ikuwe mzuri. Sasa hii saa hizi uwanja yenyewe facility imeharibika. Training facility imeharibika, wachezaji wanaumia. So ikiweza tengenezwa, wachezaji wako kuwa accommodated, wacheze in a nice facility, talent ita grow.
Aha. Na uwanja imetoa watu wengi sana bana.
Sana.
Unajua baadhi yao?
Yeah.
Aha.
Kuna Musa Otieno.
Some of them ni
Kuna Musa Otieno. Watu wengi sana. Kuna Pamzo hapa ndio wamegrow.
Kantono Chieng.
Kabisa wote.
Sawa sawa. Sasa naona pia kuna biashara bana. There's business here, man.
Business.
Important. So what these bananas, yes, but hapa ni eggs.
Yes.
Oh. So hii ndio technical bench.
Kwa bench.
Muhimu sana bana. Freshi. Jamaa wangu ametulia kabisa na subiri muda wake.
Anasubiri muda wake kidogo.
Sawa sawa. Ai.
Hapo alafu Vini uko hapo nyuma. Sawa Vini. Kwa hivyo Justo, Vini, Sambi na Victor. Sasa sawa, hao wengine tutaingia jamaa. Tukazane, sidharau ati tunasema ati oh sijui labda wamecheza. Hakuna game nyingine wanacheza. Sisi tuangalie vile tukache. Amen. Moral jamaa, moral. Mapema bana.
Coaches.
Ah, kumbe ni wewe umejifunika na hii kitu bana.
Hadi mimi.
Sema bana.
Safi sana.
Uko poa?
Naona upo umepambana na timu yako hii.
Nipo katimu. Bana kukazana nayo bana.
Coach, uwanja bana, wachezaji wako. You are it's serious this ground, man.
Bana kia Mungu bana, tunalia. Tunaomba jo, tunaomba Mungu bana. Unaona vile Dandora bana imekuwa bana iko poa. Hii tu bana, government wafanye hivyo, watengeze stand hapa nje. Viwanja ziwe mingi zile watu wanaweza train. Tanzania hizi ziko kama 7 8. Kila mahali unaenda unapata. Sasa mazoezi ndogo ndogo haina shida.
Aha.
Tunaomba tu bana. Tunaomba governor bana. Shtua hii kiwanja bana.
Kwa sababu pia it's dangerous kwa players, it's risk in terms of injuries.
Kwa players bana. Na sasa tutafanyaje? Si tuomba tu. Ndio unaona hata wachezaji wakuja kucheza cheza kidogo, lakini hii ni kitu serikali wakiamua mara moja tu wanaifanya.
Imeproduce legends here.
Ma legends hapa imesaidia watu wengi.
Nyinyi wenyewe.
Sisi wenyewe tumepitia kwa hii kiwanja ikiwa bado ni mchanga. Sasa at least traffic kuja na imekaa sana. Na isiwe tu tunakuja sijui inapekuliwa vile nimeona City Stadium tena mambo imetulia. Tafadhali serikali tusaidieni bwana.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Asante.
Ya, asante.
Haya.
6, 8, 7, 8, 9, 10. Close, close, close. 1, 2. Hata hiyo.
The refurbishment of the ground is said to have costed nearly 90 million Kenya shillings 9 years ago, but it will now need much more to give it a new face yet again. Article written by Joel Omotto of Pulse Sports on 22nd May 2024. So, coach, how is you, bana?
Yes.
I'm good. How are you?
I'm good. Have you done with your session? How is it?
Yes, it was nice. It was nice.
How is it?
It was successful. So we enjoyed. We won. So yeah, it was really fun. Yeah.
But the condition, while playing here, you must be very careful because of the ground.
Yeah, it's kind of bad, but it's bearable. So I cannot complain that much. But it's actually in a bad condition, not the way it used to be. Yeah.
How often do you come here?
It's usually probably once a week, twice a week. Yeah.
So it's a full team?
Yeah, it's a full team.
What are your aspirations? Do you want to join the NSL or the Premier League?
That's the dream. That's the dream of every player here. So yeah. Yeah.
Great. What about you? Are you a goalkeeper or a team manager?
I'm assistant captain.
Assistant captain.
Yes.
What's the name of your team?
Lake State Legends.
Wow.
Yes.
It's very challenging to play in such a ground, man.
Yeah, sure.
What are some of the challenges that you experience while playing here?
There's no challenges as we are starting. So by next year, maybe we might pick up position here.
Aha.
Yeah.
That's great. Your team?
Lake State Legends.
Legends.
Legends, yeah.
Okay, great.
Thank you.
Yeah, you're doing well.
I'm doing well too.
So you are ready for...
Yeah. Je suis prête pour le jouer.
Now, yes, I see the opponents are there, but the condition of the ground, you must be very careful while playing here, you know.
Yeah. The condition is really one thing. Yeah, I don't know what management is doing with the funds we give them every other week. But you see, there are a lot of potholes, and you must be careful when you're receiving the ball, when you're running around and all that. Yeah.
So, what should you expect in terms of maybe in the near future from the authorities?
Involved.
Yes.
It's about what we would want, not what we expect, because we don't know if we should expect something. But according to us, what we would want is just the removal of this layer, and maybe they lay another carpet and then sprinkle the rubber on top and that. Yeah.
Your name?
I'm Byron. Yeah.
Thanks a lot.
Okay.
Mzoefu wewe wacha.
Huu uwanja utakimbiaje? Ina mashimo nyingi sana.
Mbaya injury kwanza. Kwanza hapo na pale kwa goal ni mbaya sana. Ni kujikaza tu.
So, watu watarajie nini sasa katika kazi yako referee?
90 minutes fair play.
Fair play. This tank.
This a tank, na huu ni uwanja, angalia Were. Kwa manufaa ya wachezaji.
Bwana.
Angalia maji chafu. Maji chafu, chafu, chafu. Na hapa ndio nazungumzia, angalia kuna chupa za maji, kuna magunia simiti, kuna na ili si usalama tu wa mchezaji na afya ya mchezaji, lakini hapa watoto ucheze cheze hapa. Mtoto atumbukia hapa
Na vile macho hivyo man.
imeachwa hivi nafikiri. Sasa kuna jukumu kubwa, si uwanja tu Were. Pia ukiangalia hapa inakuonyesha kwamba kuna matatizo katika mpira wetu wa Kenya.
Mazingira yenyewe pia ni shida.
Mazingira yenyewe chafu, tatanishi.
Angalia kama hii hapa.
Angalia hapa.
Tuchungulie hapo ndani.
Ndio maana tunakwenda benchmarking kule Yanga.
When this field was being fenced, the downward, it has been just fenced, I think 3 months or 4 months ago. We thought that the fence will continue until that side. But funny enough, last week we saw this one being fenced here. So that other part has gone to the church, which we don't know how. But that one is supposed to be part of our field. And us as Maseno Paradiso, we used to play in this pitch down before they made this one. So we are wondering, and that space has always been there. Now I can see they fenced it, and I wonder why it has been fenced. So I think we need some answers from the higher authorities, and especially the MCA from here, my friend Sony.
Yes.
I think we'll have to ask him why it has been annexed and it is part of our pitch. You see, we have that basketball, the place for basketball. This other side could have been for at least netball or another sport. So we are wondering why they fenced it. And our MCA must answer to that.
Aha.
We'll ask him some questions next week.
Ah. Coach, naona hii area ina vitu vingi bana. Basketball.
Hii area tulikuwa tumeblessiwa. Jericho ilitengenezwa na mpangilio kama viwanja za wazungu.
Ulaya.
Hapa ilikuwa ni, unaona pale ni handball. Hapa kulikuwa na long tennis. Lakini vile waliiba machuma.
Waliba machuma.
Watu wa Jericho tunajua. Watu waliiba hizo machuma kwenda kuuza. Hapa basketball iko. Pale ilikuwa inatengenezwa swimming, lakini kanisa imekula hiyo space, unaona? Haya, unaona hii haijakuwa.
Hiyo by the way ni land ya Kanjo eh?
Alafu kule pia ilikuwanga netball ilikuwa inachezwanga pale league kitambo those days. So we are so blessed na tulikuwa na viwanja mbili, Jericho ya chini na Jericho ya juu. Sasa kama Camp Toyoyo ilikuwa hivi.
Oh, iko moja.
Ilikuwa moja.
Ilikuwanga hivi tu.
So walikuja kaka artificial ndio ka.
Ukakuja kuweka upande hivi. Ilikuwanga vile hii iko sasa unaona.
Oh. Kama ziwani.
Lakini kwa advantage sisi tuna viwanja mbili at the same time.
Pale hapa kule. So mtu akitoka hapa kwenda kucheza katika uwanja mwingine anaona gani rahisi.
Sasa kama naweza kucheza kwa viwanja za mchanga, naleta vijana na trainia hapa.
Hapa hapa.
Kwa tap kama na game na hapa hapa watoi point hapa.
Inakuwa ngumu kutoa point.
So unajua hizi viwanja nyingi ziko mbaya. Sasa sometimes pia unawazoesha huko. Lakini ukikuja kucheza kwa turf, hawana experience kabla wa pick up so wafunga haraka haraka.
Washike line. Yani first mshamaza kazi.
Hiyo inaitwa experience.
Lakini hapo ni waseni wengi sana bana. Na unapata kama church ina grab land man.
Hii iko kotini.
Oh, wanashughulikia.
Iko kotini.
Asini kanisa tu inaiba hii kanisa, hata kanisa ikuwa hii. Unaona hizo kanisa zote hazikuwa.
Hazikuwa AIC.
Ile kanisa Moi alipatia Kalonzo Musyoka.
Oh.
Hii iko hapa hizi Mudavadi alipewa na bado Moi. Ile hizo kanisa zote zina grab, yote nataka nikie kiwanja.
Alafu akasema Amina.
Amina.
Na umegrab land ya wananchi.
Wagrabu wakubwa ni Amina.
Yeah, kwa sababu hii ni AIC hapa hivi.
Kweli?
Hii ingine sijui ni ACK ama Anglican. Alafu kuna ingine hapo hiyo katikati hapo.
Hata ile iko kwa kiwanja ile kwa hiyo
Oh, kuna nyingine pale by the way. Yeah, that one.
hata
Hapa kanisa ziko ngapi? 1, 2, Seventh Day hiyo pia.
ile kanisa ile Seventh Day pia we grab. Hapa kanisa ziko 1 2 3 4.
4.
Hapa pia kuna Catholic hapa hii.
Ati hiyo iko nje, at least iko nje.
Hii ndio inatulea.
Iko nje.
Katho iko nje. Katho si ndio ile pale.
Hii ndio inatulea hii.
Na hii kesi imekaa mahakamani kwa muda gani?
Hiyo ilipelekwa juzi tu. Wale grab juzi juzi tu.
Oh, si kitambo.
Walikuwa jenga usiku.
Na nyinyi mlikuwa wapi wakichukua?
Waleta magoons. Kwa tangana na goons.
Church na goons.
Waleta magoons wa wakora ndio ikaisha.
Mpaka ikaisha.
Wanajenga usiku kuanzia 6 nini na mkikuja mnakimbizwa mbio. Sasa utangana na waizi.
Kwa sababu hawezi. Unajua wako armed aje.
But kitu ya maana ripoti ilipeanwa. Because zinapigwa haraka.
So mkishinda kesi wanabomoa.
Hii ni kiwanja City Council.
Ama labda utoe kitu.
Sasa sisi hatuna kitu ya kutoa.
Kwa sababu hizi bomoa nyumba ya Mungu.
Asi nyumba, wanataka kujenga kanisa hapa. Wanataka kujenga
Ndio alisema kanisa
Oh, hiyo sasa wamefunika hapo.
kanisa ndio ile sasa walipo space wakajenga. Sasa wana grab land, kuna land kubwa kama hii.
Oh, si nimeiona pale hiyo hapa hivi. Hii hapa hivi hapa mahali hapa.
Hata unaona hii, unaona hata hii wanachaka njia hapo wakajenga.
Kuna ka corridor eh.
Sasa
Mimi upita hapo nikienda kununua makaa.
hii fence ilikuwa na pale hivi. Sasa wakapiga walishikanisha na kani.
Kanisa. Basi walichota eh?
Si ndio ndio inaongea kwa corruption kwa City Council huko.
mwenye nguvu mpishe.
Ni macho tu tunaweka tu.
Coaches, tutaonana.
Asante.
Takuja at least tufanye mahojiano vizuri
Yes.
Safi bana.
ya kwa majukumu mengine baadaye.
Nashukuru.
Sawa sawa coaches.
Na mnafanya kazi nzuri.
Yes.
Vile mkuja mashindani na Mungu azidi kuwabariki. Unajua mpira iko mashindani.
Yes, exactly.
Asante.
Yes.
Mashinani ndo kuna mpira na talent.
Talent iko huku chini, sio huko juu.
Sio huko juu.
Juu makocha wale wazuri wanachukua wale wewe unaelea. Wajifanya ni wao na wewe ndio uliwatengeneza. Ni kweli?
Sawa sawa coaches.
Sawa.
Okay, poa.
Safi.
Haya, poa.